Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Leo ni Septemba 10, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangazie vichwa vya habari vya michezo. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa siku hii ya leo. Niko na gazeti Mwanasport, gazeti Uhuru na gazeti Habari Leo, ukurasa wa burudani na michezo. Utatupatia vichwa vya habari kamili, nakala halisi zitakupatia habari hizo kiundani zaidi. Tunaanza na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, leo Septemba 10, 2024. Kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu sakata la Kagoma Simba, likisema kwamba Kagoma Simba Lawi Coastal Union, Kagoma Simba Lawi Coastal Union, Yanga sasa yakomaa TFF yatoa saa 48. Yanga sasa yakomaa TFF yatoa saa 48, na wanadokeza hapo akisema kwamba chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya shirikisho la soka Tanzania limeliambia Mwanasport. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya shirikisho la soka Tanzania limeiambia Mwanasport. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport leo, jipatie undani wa habari hii. Lakini pia Edo Kumwembe, hisia zangu, kurasa 15 kama kawaida, makala ambazo anaziandika. Huyo ni mchambuzi nguli kabisa hapa Tanzania, unapata ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Burudani inasema kwamba Didi Stone wa Kofi anavyonoga, Didi Stone wa Kofi anavonoga, ukurasa 16 utakupatia habari kamili. Upande wa Azam, kocha Azam kama Benchikha, kocha Azam kama Benchikha, ukurasa 17 utakupatia habari kamili. Kama Benchikha kivipi, ambaye aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club kabla ya kutua Fadlu Davids. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo. Lakini pia tunaona Stars leo majira ya saa 1 kamili za usiku, leo siku ya Jumanne, Stars kazi ipo, Stars kazi ipo. Katika kundi ambalo wako Stars tunaona hapo kufuzu AFCON 2025 kuna DRC Congo ambao wana pointi 3, tunawaona pia Ethiopia ambao wana pointi 1, Tanzania ikiwa wana pointi 1 na Guinea ambao hawana pointi hata moja. Kwa hiyo leo Taifa Stars wana kazi ya kufanya kwa Guinea ambao hawana pointi hata moja, na pia utakuwa ni mchezo wa aina yake kutokana na Taifa Stars akitaka alama 3, Guinea pia akitaka alama 3 kutokana na mpaka sasa hawana pointi 1, kinara wakiwa ni DRC Congo ambao jana wamecheza mchezo na wameweza kushinda dhidi ya Ethiopia. Hivyo ndivyo ambavyo tunaachana na gazeti Mwanasport katika kiu ya michezo na burudani. Gazeti Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa michezo na burudani linasema Tanzania kazi kufuzu AFCON. Tanzania kazi kazi kufuzu AFCON. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma, tunaona hapo timu ikiwa katika training, Mudathir Yahya akionekana katika habari picha hapo, na habari ambayo inapatikana hapo hapo ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Uhuru. Pointi iliyonayo Tanzania katika kundi H la kuwania kufuzu AFCON 2025 ni pointi 1, ikiwa inaonekana hapo pointi 1 iliyonayo Tanzania katika kundi H la kuwania kufuzu AFCON 2025. Mgunda Simba mwisho wa simulizi. Mgunda Simba mwisho wa simulizi, ukurasa wa 23 ndani ya gazeti Uhuru, ukweli daima una habari kamili. Magoma Mwaipopo wabwagwa kotini. Magoma Mwaipopo wabwagwa kotini, ilikuwa ni siku ya jana, ukurasa 21 una habari kamili. Lakini pia tunaona Van Dijk ataka kuongeza mkataba Liver. Tunaona habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Uhuru siku ya leo ukurasa wa 22. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza ndani ya gazeti Uhuru. Gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo, kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu Stars, Stars pumzi muhimu leo. Stars pumzi muhimu leo, habari picha hapo tunaiona pia Taifa Stars wakiwa kwenye training, Mohamed Hussein, Juma Mgunda na wachezaji wengine ambao wa Taifa Stars ambao leo wanalitumikia taifa dhidi ya Guinea. Pia tunaona hapo Yanga yaitega CBE, Yanga Yaitega CBE, habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo, gazeti Habari Leo. Kamata nakala halisi ya gazeti Habari Leo ujipatie undani wa habari hiyo. Vichwa vichache vya habari ambavyo vinapatikana ndani ya gazeti Habari Leo, ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ndani ya gazeti Habari Leo, gazeti Mwanaspoti na gazeti Uhuru, kurasa za burudani na michezo. Pointi ya msingi, unaweza kutembelea pia magazeti mengine ukaweza kuona nini ambacho kimeandikwa siku ya leo, ukapata taswira kwenye soka la hapa Tanzania, nini ambacho kinaongelewa zaidi. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina moja JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku katika saluni zetu zote sita au matawi yetu yote sita, kuanzia pale Buguruni, Rozana, mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia tunapatikana pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani kuanzia muda huu saa 2 kamili za asubuhi pale kona ya kwenda Tandika, na Kigamboni tuna saluni tatu leo kwa ajili yako. Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya sheli ya Camil All na Kibada Shule Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex, Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.